Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu wote katika jina la Yesu Kristo. Na kila sababu ya kumshukuru Mungu tena siku ya leo kwa kibali ambayo amenipa na uweza wake na nguvu zake ambayo Mungu amenipa. Basi napenda kushukuru pia askofu wangu, babangu wa kiroho, Bishop Akem. Napenda kushukuru pia askofu wangu mkuu Bishop Dr. Daza na Willy Maboya. Napenda kushukuru pia mtumishi wa Mungu ambaye niko naye kihuduma, msaidizi wangu Lazaro Wit. Napenda kuwashukuru wale wote ambao unanifuatilia, mlioko nje ya Kenya, mlioko Uarabuni, mlioko Zambia, Uganda, mlioko Burundi, mlioko Botswana, mlioko nchi zingine mbalimbali, Amerika, Italia na nchi zingine mbalimbali, na mlioko Tanzania mikoa yote, nasema mbarikiwe wote na Mungu aliye hai katika jina la Yesu Kristo. Amen. Basi siku ya leo naenda kutoa ujumbe kama ifuatavyo. Kwa nakumbuka ilikuwa tarehe 26 mwezi wa kwanza mwaka 2022. Kuna ujumbe ambao Mungu alikuwa amenipa ni kuhusu dunia, ulimwengu wote. Kuhusu dunia, kuna jambo ambalo Mungu alinipa. Niliona greda ilikuwa inapita katika manyumba yote ambao hakujengwa imara, ilikuwa vinaenda kuangushwa. Ndipo Mungu nikauliza pale, nikamwambia hizi nyumba ni maana gani? Ndipo Mungu akaniambia hizi nyumba ni misingi iliyo mibovu. Kwa hiyo hapa Mungu anachoenda kufanya, anaenda kuing'oa kila misingi sio mibovu, kila misingi iliyo mibovu vinaenda kung'olewa, kila misingi iliyo mibovu. Ndipo akaniambia vitatimia ile neno ambalo Yesu Kristo alisema katika Mathayo ile 7, Mathayo 7 mstari kuanzia mstari wa 24 hadi 27. Biblia inasema, basi kila asikiaye haya maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikinyesha, mafuriko yakaja, pepo zikafuma, zikapiga nyumba ile isianguke, kwa maana msingi wake imewekwa juu ya mwamba. Na kila asikiaye haya maneno yangu asifanye, atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikapiga nyumba ile, anguko akaanguka, nalo anguko lake likawa kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Hapa Mungu anathibitisha ujumbe huu kwamba hao ni kina nani? Ni wale ambao wanasikia neno la Mungu lakini hawatekelezi, wanasikia lakini hawafanyi kama neno la Mungu linavyosema. Hapa Biblia inazungumzia hapa watu wa aina mbili tofauti, wanaosikia na wasiosikia. Kwa hiyo hapa anazungumzia madhara na faida kwa mtu yule anayesikia na kuifanya, na anazungumzia hapa hasara ya mtu ambaye anasikia neno la Mungu lakini hafanyi. Kwa hiyo hapo Mungu anachoenda kufanya, hiyo mafuriko anaenda kuja, anaenda kutokea katika dunia. Sio mafuriko ya mvua kama unapojua. Mungu anaenda kuing'oa. Haijalishi wewe ni mchungaji, haijalishi wewe ni mtume nabii, haijalishi wewe ni mwinjilisti mwalimu, haijalishi wewe ni askofu, haijalishi wewe ni mtu wa aina gani, kama misingi yako ni mbovu, Mungu anaenda kuangusha mwaka huu, kuanzia mwaka huu wa 2022. Misingi vinaenda kung'olewa, kila misingi mibovu, kila misingi mibovu ndio Mungu atakachoenda kufanya. Haijalishi wewe ni nani, hata kama una miaka mingi, hata kama dini yako ina miaka nyingi, maana hiyo ndio imekuwa inawapa watu kiburi.
Imekuwa inawapa watu kiburi. Hata kama una miradi nyingi za namna gani, lakini kama misingi yako ni mibofu, Mungu ataenda kukung'oa, ataenda kukuangusha. Utaanguka, utaanguka anguko kubwa sana, utaanguka anguko kubwa, utaanguka anguko kubwa ambalo hakuna atakayeweza kukuinua, hakuna atakayeweza kunyanyua. Kwa hiyo wewe unasikia ujumbe huu, jirekebishe, jirekebishe. Angalia misingi yako. Je, misingi yangu imekaa sawa na Mungu? Angalia misingi yako. Je, misingi ambayo ninaitumia, je, ni misingi iliyo imara? Nimejengwa katika mwamba au nimejengwa katika mchanga? Hebu angalia, uanze kukagua, maana hiyo greda itakapoenda kupita na Mungu sasa hivi kitu anachokifanya inaanza kupigwa X hizo zote ambao watakaoangushwa wataanza kupigwa X. Kwa hiyo hebu anza kujikagua, kama uko mojawapo ya hizo misingi mibofu, usije ukaangushe, ujirekebishe haraka. Sikia neno hili, wewe mtu yeyote yule unayenisikiliza, wewe maadamu umeokoka, na wewe ambao unapoteza injili ya Yesu Kristo, unadanganya watu, sikia ujumbe huu, jirekebishe, jirekebishe. Mwenye sikio na sikia neno hili ambalo Mungu aiambia dunia yote katika jina la Yesu Kristo. Amen.